Halmashauri ya wilaya ya Nzega mkoani Tabora kwa kushirikiana na shirika la World Vision kupitia mradi wake wa maendeleo ya jamii wa Nyasa imekamilisha ujenzi wa miundombinu ya skimu ya umwagiliaji iliyopo katika kijiji cha Idudumo na hivyo kuwawezesha zaidi ya wakazi 1200 wa kijiji hicho kunufaika na kilimo cha mpunga. Mwandishi wetu aliyefika katika kijiji hicho anasema ukarabati wa miundombinu ya skimu hiyo iliyoharibika kwa muda mrefu umegharimu zaidi ya shilingi milioni 94. Mwandishi wetu huko ni Nico Mwibale kutoka Tabora na hii hapa ni taarifa yake.
Kilimo cha umwagiliaji uliopo katika kijiji cha Idudumo kata ya Mwanzoli wilayani Nzega ambao unasambaza maji katika shamba lenye ukubwa wa hekta 500. Mratibu wa mradi wa maendeleo ya jamii wa Nyasa uliopo chini ya shirika la World Vision, Richard Masai, amesema kukamilika kwa ujenzi wa miundombinu hiyo kutaongeza uzalishaji wa mpunga kutoka tani 1 kwa eka hadi zaidi ya tani 3 kwa eka.
Juhudi hizi zimeweza kupanua kilimo kwa njia ya umwagiliaji hadi kufikia hekta 500 kwa maana ya potential area, na zaidi ya watu 1250 wamenufaika na mradi huu kwa mwaka huu, na kwa hali ya awali inaonyesha mavuno yatakuwa mengi ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa mwaka huu maeneo mengi ya nchi yetu ikiwemo wilaya ya Nzega ukame umeathiri kwa kiasi kikubwa sana kiasi cha mavuno, lakini hali imekuwa tofauti na eneo la mradi wa Idudumo, kwani wameweza kuwa na chanzo cha maji ya uhakika.
Wananchi wa kijiji cha Idudumo wamesema mradi huo ni mkombozi mkubwa kwao.
Katika miaka ya nyuma hatukuweza kupata mafanikio ya kupata mpunga kama huu tulioupata kutokana na hali ya hewa. Hali ya hewa mbaya, lakini mapato ni mengi sana. Kwa hiyo World Vision tunawashukuru sana, wametuwezesha kuwa na kipato bora kuliko miaka ya nyuma.
Sisi ushirikiano wetu ni mkubwa kwa sababu hata huu ukarabati wa hii mitaro au usafishaji wa hii mitaro huwa tunafanya kwa kijiji chote bila kujali kwamba kuna mtu ana jaruba humu au hana.
Afisa ya kilimo, umwagiliaji na ushirika wa wilaya Nzega, Marcelina Mihayo, na meneja wa shirika la World Vision kanda ya Ziwa, Faraja Kulanga, wanazungumzia mradi huo.
Sasa hivi tumepewa huu mradi, tusiwe na mawazo kwamba kila kauharibifu kanakotokea muifate halmashauri, na wala msiseme huu mradi wa World Vision, manake wananchi mara nyingi wakipewa mradi na shirika fulani wao wanasema mradi wa fulani.
Kwa hiyo na hiyo ardhi akiitumia vizuri, kwa maana ya kilimo cha umwagiliaji, akiweza kupata mkopo, akiweza kupata mbegu bora, akiweza kupata maji ya uhakika na akapata soko la uhakika la mazao walioyapanda, wana uhakika wa kuondokana na umaskini.
Mkuu wa wilaya ya Nzega Jacqueline Liana amezindua mradi huo kwa kuwaasa wananchi kuacha mifarakano inarudisha nyuma kasi ya maendeleo yao.
Jambo hili ni jema kwa ajili ya kijiji chetu. Sasa wewe mtu mmoja au watu wawili watatu, msiturudishe nyuma, ili tuweze kuzungumza kwa pamoja, tuweze kusonga mbele.
Kutoka Nzega Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.